Teren teren. Nimekuwa nikifanya investigation zangu chini ya maji kuhusu wale watoi wa KCPE na KCSE wenye walifanya mtihani wakiwa maternity ward. Investigation zangu zimefanya nikagundua ni lini walishika mimba na ni nani wa kulaumiwa. Buda, tafuta pregnancy test kitu kama nayo. Hii ni nyeti kuruka. Hii ni Buda Boss Live malika kinuka na leo kamenuka roho safi tunakausha. Buda, mlicheki hii story kwa news? Mazema ni tumefika mahali saa hii ati mtoi wa Primo pia ameenda mazee amezaa. Yaani ni kama ukiangalia umri wa mtoi ni kama pregnancy moja ime give birth to pregnancy ingine. Yaani kiumri hao watoi wote ni watoi. Yaani story ni nyeti. Watu wamekuwa wakijiuliza maswali mazee, nani wa kulaumiwa mti yangu? Conversation mbili tatu zinacheza hapa na pale, watu wakijaribu kusema mazee, tuna blame nani? Tu blame Mamboch, tu blame TV, tu blame serikali ama tu blame walimu? Tuna blame nani kwa hii story mti yangu? Kidogo nikakaa nikajiuliza, hoja siko sure na millennials. Lakini just in case bado watoi duration kabla uzaliwe bado ni 9 months. Hesabu yangu ya haraka inaniambia tuko November. Mahali hapo February kuna vitu zilicheza mti yangu. Kitu inaniambia probably mazee hiyo time ya Valentine mti yangu. Kuna watu hiyo kajiambia pia wao mazee lazima watese kivalentino mti yangu. Rrrr, haraka upesi na saizi matokeo ni 3-0. Lakini swali mimi nataka kujiuliza ni nani wa kublemiwa kwa hii story? Kuna vitu mbili tatu nimekuwa nikifikiria na niko na suggestion ya mtu mmoja tunaweza blame. Mzazi. Buda mazee, tuko na wazazi wa aina kadha kadhaa mti yangu, nataka mazee kuangalia nione wamecontributaje kwa hii ngori venye mimi naiangalia. Tuko na wazazi mazee walikuwa wanataka watoi lakini hawataki uzazi. Unajua? Yaani mtoi alikuwa ni means ya kuget kitu anataka. Of course umesikia zile stories za wale madem, anajua the only way anaweza shika huyu mwanaume ni akishika mimba yake. Sasa ile kitu ilikuwa inamsumbua bigi sana mti yangu ni kushika huyu chali, lakini means lazima ikuwe ni mimba. Amesahau mazejo, uko na choice kama mzazi, ile time utashika mimba ama utashika na utashika ya nani mti yangu. Lakini huyo mtu yeye akisha come, choices zako zimenyaa, uzazi ni constant K. Ukiichorea ina matokeo mti yangu. Tuko na wazazi wengine mazejo roho safi, hawako wanataka watoi. Mpaka watu wamepewa jina Oops baby. Yaani ni mzee alikuwa anatembea akagongana na mimba Kongo. Alikuwa ameweka sure bet, akijua kama kuna kitu hawezi kushika mti yangu ni mimba. Kumbe haku ensure, ali insure. Na ukiinsure mti yangu lazima uponyoke na mimba design ya very. Mzazi mazee jo ukifika mahali anajiambia mazee jo huyu mtoi ni blanda. Na kwa hivyo jo mazee ana time ya kushughulikia huyu junior. Wengi wao wamerushiwa mazee jo wazazi wangangane nao kwa hivyo mtaani. Kuna mzazi mazee jo roho safi, mtoi ni mzigo. Huyu mtoi anamzuia mazee kwenda epi zake. Nimesikia stories za mazee wazazi mpaka upatie watoi Piriton na Tei. Ndio mtoi alale siku ngapi? Mtoi anapiga sipu moja hivi, anaamka kesho kutwa amechanganyikiwa yake yote. Ndio mzazi mazee kuna time ya kwenda happy. Kuna mzazi anajiambia mazee anaenda wax, na wax yake mazee jo ni kutumikia wanaume na mwili yake. Na anajiambia mazee jo lazima ashughulike. Jio ndio the only way anaweza ka food kwa meza. Tuko na wazazi mazee anataka mtoi na alikuwa anataka huyu mtoi yenyewe. Lakini kidogo hapo kwa priorities kidogo mtoi ni stumbling block. Priorities zake mazee ni noma. Anataka kupursue masters lakini mtoi mazee ni blunder. Anataka mazee jo kupata promotion works mazee lakini mtoi jo ana feel mazee kidogo kidogo. So ni mtoi mazee mzazi at the earliest opportunity Rusha mtoto boarding wewe. Class 3, hata ikiwezekana kindergarten. Wenda huko mazee, tuko na time ya kufanya the other priorities mti yangu. Unaelewa? Then tuko na wazazi watoto. Hawa ni wazazi wanapewa instructions na watoi na wanazitii kuruka. Dad, I want to go to the mall now. Mzazi huyo molentai amepeleka mtoto mall. Dad, I want a new phone now. Oh, mzazi huyo phone and tie. Yaani huyu ni mzazi mazee roho safi, ako under the beck and call ya huyo mtoi. Tuko na mzazi kompe. Huyu ni mzazi ameingia kompe yeye na spouse wake. Juu ako na beef, wameamua mazee trophy ni mtoi. Nani atafurahisha mtoto sana? So mtoi akikuja kwa mama, kitu yote anaitisha, anapewa. Akienda kwa mzae, kitu yote anaitisha, anapewa. Hadi juu ako kompe, hawana time ya kudiscipline mtoi. Juu kudiscipline mtoi inaweza fanya mazee fall out of favor. Noko kompe. In other words, watu wangu, tuko na watoi wamejilea na wanajilea. Wazazi wamechorea wax, wameachia mamboch, TV na internet zifanye wera. The same same mzazi mti yangu akienda shule, the only thing ana require kutoka kwa walimu ni academic performance. Anauliza walimu, kwani nawalipia nini nyinyi? Hamjui job yenu, nipeni results. Wazazi wameprefer academic performance more than character building. Ikikuja kwa church, watu yangu, wazazi wameamua waendi church au tumaga watoi. Tu church na kaktia utoi mazee. So of course mtoi anagrow akijua, oh, nikikuwa mtu mzima hizi ni vitu nitachorea mtu yangu. Ikikuja Sunday kama ni baba, baba mazee Sunday ni siku yake na mechanic. Wako hivi, hawaachani. So church mazee once in a while ni mother apeleke watoi. Na mazee statistics zimeshow kama wazazi wote wawili wanaenda church na watoi, then kuna 75% likelihood hao watoi wakiwa watu wazima watakuwa wanaenda church na washikilie. Lakini mzazi mmoja pekee akishoot, buda, hiyo percentage ina come down to 35 roho safi. Na kama huyo mzazi mmoja ni mwanaume ndiye anapelekana ama mzae, in other words, percentage iko higher than kama ni mama anapelekana church. Ikikuja kwa serikali, tumerusha watoi kwa serikali iko more consumed na kujenga vitu than kujenga watu. Juu hapo kwa kujenga vitu ndio kuna opportunity ya kumanga, kudish. Juu kibidi unajenga watu, itabidi hiyo do umetumia kwao na opportunities umewafungulia wao. Alafu mazee jo ikikuja hapo jo kwa story za morality etc. Ezekiel Mutua amejaribu kupiga kelele, wazazi wakamwambia wacha ufala wewe. Nani alikufanya the moral cop? Tumekuwa na wazazi mazee jo, in the name of kujibamba Sunday, umepeleka watoi kwa klabu ati juu kuna bouncing castle hapo kando. Wewe unakunywa tei, watoi wanaenda wanarukaruka pale, wanakuja wana dish chipo kwa the same meza, pombe yako iko. Huyu mtoi kwa mind yake anajiambia all I need ni kumachua kidogo tu. Juu maturity tumeiweka ikakuwa mazee ndio the next level of morality. Kuna standard mbili za morality tumepeana. Kuna standard za watoi, alafu tuko na standard tofauti za morality za watu wakubwa. Tuambianeni ukweli jo, either wewe ni immoral ama moral, haijalishi umri. So watoi wanacheki mazee, nikimature kuna vitu naweza do ni kwa mazee. Ndio hata mtoi akienda have sekete, mtoi ameenda ame have sex before marriage, mazee amejibamba pale, akikuja kwa watoi wenzake, watoi wana feel wow, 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 wow. Mtoi amemature man, mtoi ame come through. Juu wao kulingana na hao mazee, hiyo ndio sign ya maturity. Watu wangu, kabla mafala fulani wakamu watuambie what we need is sex education. Yaani ufala juu hizo ni symptoms una deny. Watoi wanatafuta mazee love, significance na security, na wanafikiria through sex wataipata. Kuna mtu anapeana sex apate love juu mtaani haiko. Kuna mtu anatafuta significance, atafanya anything kufeel significant including kutry hiyo sex. Kuna mtoi mazee ataka hivi mazee anataka kubelong, the sense of belonging mazee ni bigi, lazima belong. Akipata yeye pekee ndiye anaambiwa mazee wewe ndio virgin peke yako, wewe ndio virgin. Mtoi anaonekana chizi because mazee anatafuta sense of belonging, security. Shida yetu Si lack of sex education. Shida yetu ni hatuna parenting. Wazazi walichorea wax juu tunafanya vitu zingine. In fact, education tunahitaji ni ya parenting. At Freddy Budaboss, rusha comment yako, tuko rada nayo.